Moja katika changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikiona kwa muda mrefu sana kwa watu wengi na imekuwa ikiwasumbua sana ni kwa sababu ya mara nyingi unakuta unapoenda kumuuliza mtu kwa nini unashindwa kufanya kitu kingine mbali ya kazi unayoifanya, au unashindwa nini kuweza kufungua YouTube channel au kuwa freelancer au kutumia skill ambayo uko nayo uweze kuzalishia kipato zaidi. Jibu ambalo limekuja ni moja kwamba sina muda, sina muda wa kufanya hili, sina muda wa kufanya lile. Na kwenye video hii leo nitakuelezea jinsi gani ambavyo unaweza kumanage muda wako vizuri na kuweza kutumia kwenye shughuli zingine ambazo zinaweza kukuingizia kipato au zinaweza kukusaidia kujifunza skill mpya au ujuzi mpya ambao unaweza kusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu sana, mimi naitwa Zahir Gomero. Hii ni G Online Channel na Podcast. Kama unatusikiliza sasa kupitia Afripods na Spotify, follow G Online Podcast, lakini pia subscribe channel hii, na ukiona maudhui haya yana value kwako, like hii video na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Kama unapofanya hivyo, unaipa nafasi video hii kuingia kwenye YouTube algorithm, na YouTube watarecommend hii video kwa watu wengi zaidi na kuweza kuongeza wafuasi wengi zaidi au subscribers wengi zaidi kwenye channel hii. Now, kama nilivyosema, moja katika challenge ambayo watu wengi wanapitia ni kutumia msemo ambao mara nyingi mimi siupendi kuutumia, ni kwamba sina muda mbali ya kazi ambayo naifanya. Kama unafahamu hili, ni kwamba wengi wetu tunafanya kazi ambazo tumeajiriwa na mara nyingi tunakuwa na ule muda ambao tumewekewa, ni kuingia kazini saa 2 na kutoka saa 11 au kuingia kazini saa 2 na kutoka saa 2 usiku. Inategemea ni sehemu ambayo unafanya kazi na muda ambao umepangiwa na bosi au mtu ambaye unamfanyia kazi katika hiyo kampuni. Na challenge inakuwa ni kwamba mbali ya kazi ambayo naifanya, basi nakosa muda wa kuweza kufanya mambo mengine kama vile kuanzisha side hustle, kama vile kujifunza ujuzi ambao unautaka, kama vile labda kutumia muda na familia na marafiki, lakini pia kama vile kuweza kuanzisha hobby ambayo unaona itakusaidia zaidi katika maisha yako. So changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kufanya hivi vitu vingine nyuma ya pazia visimame na mtu asiweze kuchukua hatua ambayo inaweza kumtosha katika maisha yake na kuweza kumsaidia na kusogea mpaka pale alipo, kusogea pale alipo na kusogea juu zaidi, kama vile kuweza kuanzisha biashara ambayo inaweza kumsaidia kugenerate kipato chengine, kuanzisha YouTube, kuanzisha freelancing, kutumia skill aliyokuwa nayo kuweza kumzalishia some couple of dollars ambayo inaweza kumsaidia katika kipato chake mbali ya kile ambacho anachopewa au anacholipwa na kampuni kila mwisho wa mwezi. Na ni jinsi gani ambavyo unaweza kusimamia muda wako nje ya muda wa kazi ambao umepewa ni muhimu zaidi, kwa sababu ukiweza kufanya hivyo utadumisha usawa wa maisha yako ya kazi na kufikia malengo yako binafsi. Na hapa kuna njia ambazo zitakusaidia sasa kuweza kudhibiti muda wako nje ya kazi, na hii ndio lengo la hii video, na hii ndio lengo ya hii video kwa siku ya leo. Na njia ya kwanza ni kuset goals, right? Kwanza lazima uweke malengo yalikuwa wazi kama unahitaji kumanage muda wako vizuri, na hii ni moja katika somo kabisa ambao watu wanalipa dola 200, dola 300 kwa ajili ya kuweza kujifunza jinsi gani tu kuweza kumanage muda wao. Now tip ya kwanza kama I mean, njia ya kwanza kama nilivyosema ni kwamba ni wewe kuweza kuset goals, kuweka malengo yaliyo wazi. Now ukiwa na malengo ndio yale ambayo yatakusaidia sasa wewe jinsi gani ambavyo unaweza kumanage muda wako vizuri, kwa sababu tayari utakuwa na vipaumbele vyako au umeweka malengo maalum ambayo yanaweza kufanya kufikia katika maisha yako binafsi. Hii inaweza kujumuisha malengo mbalimbali, yakiwepo labda kufungua YouTube, yakiwepo labda kuwa na hobbies mbalimbali ambazo unataka kuzifanya, au labda ya kuwepo kuwa na side hustle kama vile labda biashara, kama vile labda kuingia kwenye online platform, kutengeneza content, kuwa freelancer, kuwa YouTuber and all that kind of stuff, na miradi yako binafsi, au kwa kutumia muda wako vizuri na bora, quality time ile kutumia na familia pamoja na marafiki. Then unaposet clear goals itakusaidia kuweza kuset muda wako vizuri na kumanage huo muda kwa ajili ya mambo mengine mbali ya muda nje ya kazi. Njia ya pili ni unda ratiba nao. Now create some schedule ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kuweka muda wako vizuri, right? Kwamba ratiba yangu ya leo ya kazi itakuwa hivi na ratiba yangu baada ya kutoka kazini itakuwa hivi. So kama vile unavyotengeneza ratiba yako ya kazi, then unda ratiba yako pia ya maisha yako binafsi. Tenga nafasi maalum kwa wakati wa kushughulikia shughuli zingine tofauti mbali ya kazi. Inaweza kawa labda ni kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kutengeneza afya yako vizuri. Inaweza kaja ikawa kwa ajili ya side hustle, labda ni biashara ambayo unataka kufungua. Inaweza kawa kwa ajili ya YouTube, inaweza kawa ni kwa ajili ya hobbies mbalimbali, au inaweza kuwa kupumzika na kushirikiana na watu wengine kama ndugu, jamaa na marafiki.
Njia ya tatu ni tengeneza vipaumbele na weka vipaumbele vya kazi. Tambua ni kazi zipi ni muhimu zaidi na za haraka, right? Lakini pia zingatia ukamilishaji wake kwanza. Lakini pia tumia mbinu hiyo. Lakini pia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia zaidi wewe kuweza kutumia muda wako vizuri, kwa sababu tayari ushaweka vipaumbele vyako vya kazi na unavifahamu tayari. Kwa kama unapoingia kazini unajua vipaumbele vyangu vya kazi mimi leo ni 1, 2, 3, na ambavyo viko urgent vya kuvifanyia kazi kwa haraka ni 1, 2, 3. Ukiweza kuvikamilisha hivyo kwanza, then unaweza kupata free time, some free minutes, some free hours ambao unaweza kutumia kwa ajili sasa kuweza kukaa chini na kuweza kufanya shughuli zako zingine binafsi ambazo zinaweza kukusaidia kusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tip ya nne ni kuanza kutumia apps kwa ajili ya time management. Naposema apps kwa ajili ya time management au zile tools kwa ajili ya time management, zipo nyingi. Unaweza kuutilize kama vile unaweza kutumia calendars kwa ajili ya kuweza kufanya time management kwa kuweza kupangilia muda wako vizuri. Lakini pia kuna apps nyingi sana za time management ambazo zipo kwenye simu za kisasa hizi ambazo tunazitumia. Ni wewe kuweza tu kuweza kuzi access na kuzi utilize ile ambayo unaiona bora ambayo inaweza kukufaa. Hii inaweza kusaidia sana kuanza ku manage muda wako vizuri, kwa sababu unapokuwa na hizi pia mbali ya kuwa na zinakuonyesha jinsi gani ya kutumia muda wako vizuri, lakini pia ni program ambazo zitasimamia wakati wako vizuri na kupanga ratiba yako na kufuatilia maendeleo yako na wapi unapoelekea na malengo yako. Kwa hiyo unaweza kuzitumia hizi kama itakuwa ni sawa kwako. Lakini pia fanya kuzuia muda wako, right? Kuna tunasema jifunze kufanya time blocking. Time blocking ni ile ambayo labda unaweka muda maalum kwa ajili ya kitu fulani. Haijalishi ni nini ambacho kitachotokea hapo, lazima uweze kukamilisha hilo ndio uende kufanyia kazi shughuli nyingine. Kwa hiyo kutenga vizuizi vya wakati au shughuli maalum katika kategori za kazi, kwa mfano kama vile labda unajua kabisa jioni kuna ratiba ya kufanya mazoezi labda kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Kwa hiyo between that hour, katikati ya huo muda, then hakuna chochote ambacho kinatakiwa kuja na kuzuia muda wako, kwa sababu tayari usha block huo muda nusu saa kwa ajili ya ku work out. Lakini pia usha block muda wako kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, lisani moja kwa ajili ya kuweza kutengeneza content. Kwa hiyo umesha block ule muda wako kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli nyingine ambazo zina maana kwako na ambazo zinaweza zinakusaidia katika maisha yako, ambazo zinamaanisha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo jifunze kuweza kufanya time blocking. Sio tayari unapokuwa hauna time blocking, inamaanisha ya kwamba unaweza ukawa unafanya shughuli nyingine, lakini on top of that anaweza kaja mtu mwingine akakwambia bana, naomba nisaidie kufanya kazi kitu kingine, kazi nyingine, then unaacha ile unafanya kazi nyingine, right? So it seems like you're not very serious na muda wako kama ukiwa unafanya hivyo. Na njia ya sita ni punguza vikwazo. Hii tunasema minimize distraction. Tambua kuondoa na kupunguza usumbufu ambao unaweza kuharibu uzalishaji wako wakati ambao unafanya shughuli zako binafsi na unahitaji kuwa focus. Hii inaweza kuhusisha mipaka ambayo labda ni ya kutumia simu au kutumia mitandao ya kijamii au kutafuta nafasi. Lengo ni kutafuta nafasi ya kuwa na utulivu. Lakini pia kama itaenda mbali zaidi, kama ni mtu ambaye unafanya kazi nyumbani kama mimi ambaye most of the time nafanya shughuli zangu nyumbani za kutengeneza content and all that kind of stuff, nina home office nyumbani. Kwa hiyo ikiwezekana wasiliana na mtu ambaye unaishi naye, kama ni mkeo, kama ni mwenzako, ili aweze kutambua kwamba kuna muda ambao unahitaji wewe kuweza kufanya shughuli binafsi. Kwa hiyo unahitaji muda huo usiingiliwe na wanafamilia. Na delegate au outsource, kwa maana ya kwamba hebu jifunze kuwapa kazi watu wengine. Kwa inawezekana uko very busy kama nilivyosema, unatoka kazini uko late na labda una plan ya kufanya content na labda katika content usha record and all that kind of stuff, lakini hujatengeneza thumbnail. Then unaweza ku outsource mtu ambaye anaweza akafanya kutengeneza thumbnail. Mfano mimi huwa natumiaga sana hii njia, kwa maana ya kwamba naweza kaa niko busy let's say within a week, najua kwamba labda nitapata muda Jumatatu nita record then nita edit, lakini all over the suddenly labda katikati hapo shughuli inaendelea kunibana, then najua kama nahitaji kutengeneza thumbnail kwa ajili ya content au video ambayo inaenda ku upload let's say siku mbili mbele, then nitachohitaji ni kuweza kumhire mtu. Sasa hivi technology imekuwa sana, kwa hiyo inatumia freelancer ambao wako kwenye hizi platform kama Fiverr, then namhire kwa ajili ya kuweza kutengenezea thumbnail, ili sasa muda ambao nitakuwa nahitaji kuupload ile video, ile thumbnail inakuwa iko tayari na kuweza kuupload video bila matatizo yoyote, kwa sababu bila kufanya hivyo then inawezekana nimesha plan ile video kwenda siku ya Alhamis, then naivusha tena kwenda siku ya Ijumaa, na sihitaji kufanya hivyo kwa sababu tayari nishaweka muda wangu na malengo kwamba siku gani mpaka siku gani naweza kuupload video fulani. Kwa hiyo Kwa sababu sihitaji hiyo changamoto, kwa ninachokifanya ni kwamba ili kuweza kumanage muda wangu vizuri, na najua kwamba siwezi kufanya kila kitu mwenyewe, so kitu ambacho ninachokifanya ni kwamba zile kazi zingine ambazo naona zimenizidi na zinashughulikiwa na watu wengine, iwe kama ni kumwajiri au ni mtu ambaye yuko kwenye online ambaye ninamlipa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yangu, au kama labda wewe unaweza kama labda unaishi peke yako nyumbani then you are very busy, lakini kuna shughuli zingine ambazo unahitaji kufanya nyumbani na upate muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya shughuli zingine mbali ya zile shughuli za kazini, kwa maana shughuli binafsi. Then unahitaji kuhire labda mtu kwa ajili ya kufanya usafi nyumbani kwako, au mwanafamilia amekuja pale anaweza kusaidia hizo kazi nyumbani, anaweza kwa staff. Hii inatoa muda zaidi wa wewe kufanya shughuli zingine ambazo zina maana kubwa sana kwako. Na jifunze kusema hapana. Kuwa na kuchagua kuhusu jinsi ambavyo unaweza kutumia muda wako, na ujifunze kusema hapana kwa ahadi au kwa kushughulikia shughuli ambazo haziendani kabisa na vipaumbele vyako katika siku hiyo husika, utimilifu ambao labda haukuhitaji uwepo hapo kwa muda huo. Kwa hiyo kagua, kwa hiyo jifunze zaidi, kwa hiyo jifunze jinsi gani ya kusema hapana. Sisi tuna ile tabia kwamba unaweza kaa uko unafanya kazi fulani na ushaipangia muda, then all of a sudden anaweza katokea labda mfanyakazi mwenzako, au anaweza katokea ni mtu mwingine ambaye kakupigia simu uende ukafanya shughuli yake nyingine tofauti, and you know kabisa from your schedule, katika ratiba yako kwamba ni kwamba leo unatakiwa ufanye kitu fulani na ukikamilishe, ufanye kazi fulani na ukikamilishe, nifanye kutengeneza YouTube content leo na nikamilishe, lakini all of a sudden naweza nikapokea simu kwa ajili ya kazi nyingine ambayo naona haviingiliani na vile vipaumbele vyangu na wala havina haina impact hiyo kazi by the time. So lazima nijifunze kusema hapana. Hapana, leo nashughulikia hiki, then kama hilo ni jambo lako ndio tutashughulikia siku nyingine. Kwa hiyo ukiweza kujifunza kusema hapana, utapata muda wa kutosha kufanya vitu vingi zaidi mbali ya kuutumia muda wako katika shughuli yako ya kila siku ya kujitafutia riziki, kwa maana ya kazi ambayo unafanya ya kuajiriwa. Kwa kuweza kutekeleza mikakati hii, unaweza kusimamia kwa ufanisi mkubwa sana muda wako wa nje ya kazi na kuunda maisha yenye usawa na yenye kutimiza maisha yako binafsi na kuweza kusogeza kimaisha. Upate muda wa kutosha uweze kufanya shughuli zingine, kuanzisha biashara ambayo inaweza kuongeza kipato, kuingia kwenye online platform kama vile YouTube, freelancing, kutumia ujuzi ambao uko nao siku zote umeukalia tu au utumii vizuri. You can start utilizing that kwa kupata muda mwingine wa kutosha tu, kwa sababu ushaweka misingi mizuri ambayo inaweza kutengenezea muda wa kutosha mbali ya nje ya kazi ambayo unaifanya.